Mark 5:26. There was a woman who had suffered a great deal under the care of many doctors, and she had spent all her money. Yet instead of getting better, she grew worse.
Marko 5 kifungu cha mstari wa 26. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matabibu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Tunatoka 2 Samuel, tunasafiri all the way to the book of Mark chapter number 5. Tunampata mwanamke ambaye she is from the lineage of Job. She has nothing, I mean, she don't even understand what happened very many years ago. But the curse is still working. Anapoingia duniani, anashikwa na ugonjwa wa kuvuja damu. We can locate that curse in New Testament. Even in the book of Acts of Apostles, we find a man who was a leper, who used to sit in the beautiful gates. He used to walk using crutches. Coming from a family of Job, a curse was tormenting them. Some of you here, there is a curse tormenting you, but I come to speak to somebody today. The curse, the yoke of the curse must be broken.
Amen.
Nira ya laana itavunjika.
Amen. Amen.
Kuna mwanaume alikaa kwa malango mazuri from the same family.
Aha.
From the same family. Now it is not even the time of Jesus. It is the time of Peter and the rest of the apostles. Alikuwa anakaa kwa malango mazuri and yet still alikuwa na shida za miguu. The curse was still speaking. Nimekuambia laana ukaa miaka 500. Ile itakaa kidogo sana miaka 500. Amen.
Amen.
Hapo ndio tunaletanga ujumbe unaitangwa generational curses. Amen.
Amen.
Why do we preach generational curses? Because it is a curse that has been there. It has been following this family for a long period of time. But let me talk to somebody here. Kama kuna mtu alileta laana, kuna mtu wa kutoa laana.
Amen.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Kama kuna mtu alilete laana, kuna mtu wa kutoa laana.
Amen.
Wewe ni mbegu ya kutoa laana.
Amen.
Nasema wewe ni mbegu ya kutoa laana.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tingiza jirani yako, mwambie wewe ni mbegu ya kutoa laana.
Wewe ni mbegu ya kutoa laana, itaenda Kwa jina la Yesu.
Laana itaenda kwa jina la Yesu. You are a curse breaker.
You are a curse breaker.
You are a curse breaker.
You are a curse.
You are a curse breaker.
You are a curse.
Simama na miguu yako, sema I am a curse breaker mara saba.
I am a curse breaker. I am a curse breaker.
Hiyo ni ya pili.
I am a curse breaker.
Hiyo ni ya tatu.
I am a curse breaker.
Hiyo ni ya nne.
I am a curse breaker.
Hiyo ni ya tano.
I am a curse breaker.
Hiyo ni ya sita.
I am a curse breaker.
Weka mkono, sema I am a curse breaker.
I am a curse breaker.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Salimia watu saba, waambie wewe utavunja laana ya kwenu leo. Yes. Watu saba. Ukiona mtu anakaa hivi ni kama hataki kusalimia, una ruhusa ya kuruka yeye, usalimie mwingine hapo mbele. Kuna watu wanakuanga na kisirani ambao hawataki kiwaachilie, lakini kuna watu wengine wanakujanga kwa ibada wakiwa wameletwa na Mungu. Hey, malako bragadima rekobregedosi alika yandele biko bragadima. Ukimaliza piga shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Geukia hiyo kiti, hiyo kiti unaenda ishike hivi, sema wewe kiti, ninapokukalia lazima ukubaliane na sauti ya Bwana ya kwamba I am a curse breaker.
Wewe kiti, ninapokukalia lazima ukubaliane na sauti ya Bwana Ya kwamba I am a curse breaker.
I bless you now. Please receive me.
Please receive.
Receive me, receive me, receive me.
Receive me.
Kalia, kalia hiyo kiti, receive me. Accept me, accept me.
Accept me.
Accept me, accept me.
Accept me.
In the name of Amen.
Jesus. Amen.